Mambo yanazidi kuwa mazito kuhusiana na uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mara baada ya uteuzi huo, Samia amekuwa akiendelea kuwatafuta wale watu ambao watarithi kiti cha Paul Makonda cha ukatibu wa NEC, itikadi na uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM, huku watu wengi pia wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wakifurahishwa na kile ambacho kimekuwa ni kama mvutano hivi kwenye chama hicho ambacho kinaiongoza serikali ya Tanzania kupitia mwenyekiti wao wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Moja kati ya wapinzani ambao wamekuwa wakizungumza hiki kikubwa ni pamoja na mwanaharakati Mdude Nyagali ambaye na yeye pia alibuka na hoja nyingi sana akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa uteuzi wa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha unasogeza tafakuri ngumu kuhusu kesho ya Chama cha Mapinduzi CCM. Makonda alikuwa katibu wa halmashauri kuu taifa NEC, itikadi, uenezi na mafunzo wa chama cha CCM. Jenga tafakuri. Rais Samia Suluhu Hassan anapenda kila mara kumuita mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus kumpa maagizo ya kutoa taarifa ya mabadiliko ya kila mara. Je, unahisi mara kubadili watu au kutengua na kuteua wapya? Yaani Rais Samia anateua mtu kwa matakwa yake, kisha yeye mwenyewe pasipo makosa yoyote anaamua kumuondoa aliyemteua au kumhamishia kwingine. Ikiwa jibu lako ni hapana, basi utakuwa kwenye uelekeo kukubali kwamba kuna matatizo. Utaunga mkono kwa Rais Samia kuteua watu kwa moyo mkunjufu, alafu anakosa matokeo anayoyataka, ndipo huamua kufanya mabadiliko mara kwa mara. Ukikubali hivyo, basi ikupe mtazamo kwamba nyumba inavuja. Rais Samia alipokamata usukani wa uwenyekiti CCM alijipanua waziwazi kuwaamini vijana. Katibu Mkuu Daniel Chongolo, katibu wa itikadi na uenezi Ishaka Hamdu Shaka, vijana kabisa, kipimo cha juu cha imani. Jinsi mabadiliko ya mara kwa mara yanavyofanyika CCM tena yakihusisha vijana yanaathirisha kuwa chama hicho kina changamoto kubwa ya uongozi wa kesho. Mtazamo huo sio tu unaonyesha CCM inavuja kwenye eneo la viongozi vijana, bali pia inaathiri kuwa nchi ipo njia panda. Safu hii ya kona ya Mloto unaweza kuisoma zaidi katika tovuti ya Mwananchi ukiwa anaeleza kuhusiana hicho ambacho kimekuwa kikizungumzwa zaidi kuhusiana na Paul Makonda pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kushare.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.